Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ninazo habari mbalimbali za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kila timu inahakikisha inafanya usajili kuanzia kwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, ili iweze kufanya maboresho kwa yale ambayo yalifanyika kwa msimu huu ambao tunaumaliza, msimu wa 2022-2023 kuelekea msimu wa 2023-2024. Taarifa nilizozipata hapa, taarifa za hivi punde, ni kuhusiana na timu ya ZAMALEK kuwa wanahitaji kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine NABI kuweza kukinoa kikosi cha timu hiyo ZAMALEK kutokea Egypt. Nitaomba ni kusomea taarifa hii iliyoandikwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Ali Mbaga, kisha tuangalie undani wa taarifa hii kwa kina. ZAMALEK hawana mchezo kwenye hili, wamepania kuitengeneza timu yao upya. Wameamua kukubali na kukubaliana kuwa mkono wa Profesa NABI ndiyo suluhisho la matatizo yao kwenye pitch. Swali ni je, wataweza kumng'oa NABI Jangwani? Tuupe wakati heshima yake. Here we go. Ni ujumbe wa Ali Mbaga akizungumzia swala hilo kuhusiana na kocha Nasreddine NABI kutua katika viungo vya ZAMALEK Sports Club ya Egypt. Ni taarifa kubwa ambayo kila mmoja katika mitandao atakuwa ameweza kuiona, lakini taarifa zilizokuwepo ni kwamba kama NABI atafanikiwa kunyakua kombe la shirikisho barani Afrika, thamani yake na hadhi yake itapanda na wenda Yanga wakashindwa kumpa kile ambacho anastahili, lakini timu zingine za hapa barani Afrika ambazo zinaweza kutoa pesa kubwa zikamnyakua. Dhahiri inadhihirisha kwamba Nasreddine NABI ndiye kocha bora kwa sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa yale ambayo ameyafanya, hasa mabadiliko ndani ya timu ya wananchi takriban misimu miwili akichukua back to back ligi kuu, lakini pia na mafanikio mengine ambayo tunayaona, kuifikisha timu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu ambayo ina miaka mingi haijafikia hatua hata ya robo fainali, lakini yeye kaitoa katika hatua ambayo aliikuta na ameisogeza katika hatua nyingine, na huku timu nyingine za Afrika zikiamini kwamba kocha huyu ndiye kocha sahihi kuzinoa timu hizo kwa sasa. ZAMALEK wameweka nia. Unahisi Yanga kweli watakubali aondoke au dau watakaloliweka ZAMALEK? Je, Nasreddine NABI atakubali kubaki Yanga? Ndio hayo ambayo yanaendelea katika mitandao. Habari hii unaichukuliaje na unaizungumziaje? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.